Wa mbinguni inabidi awe na hekima ya wapi? Ya mbinguni. Kwa sababu kutoka na kuingia kwake inabidi aonekane kuwa ni wakili wa mbinguni. Kazi zake inabidi zidhihirishe kuwa yeye ni wakili wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Inabidi zidhihirishe kuwa yeye ni wakili wa Mungu. Inabidi ziseme kuwa yeye ni wakili wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Inabidi zimfunue, hata hajasema, ila ziseme kazi. Jamani, haleluya. Wakorinto wa kwanza 4:1, lakini Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 2. Japo tumesoma pia kwenye Luka 12:42 pale. Anasema kitu hiki. Anasema Bwana asema, ni nani aliye wakili mwaminifu mwenye busara? Busara hakuna umbali na hekima. Busara ni akili njema, na akili njema inatokana na wale waliobeba Yesu na neno la Bwana. Nje na hapo hakunaga akili njema. Usiniulize akili zingine ni nini, sizijui, ila najua akili njema ni matokeo ya kubeba neno la Mungu, ni matokeo ya kuwa na hofu ya Mungu, ni matokeo ya kumcha Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukisoma Timotheo wa kwanza 3:2c, tasoma tu mstari huo. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 c, anasema mwenye kiasi na busara. Lakini ukirudi nyuma hapa anasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe asiyelaumika. Ukienda si anasema mwenye kiasi na busara, mbele mtu wa utaratibu, mkaribishaji na vitu vingine. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni wakili wa Mungu. Sasa hii ni notification tu na ni title, lakini mtumishi wa Mungu yeyote anafiti kwenye character hizi. Awe ni wakili mwaminifu, awe ni wakili mwenye hekima ya mbinguni, mwenye busara. Jamani, Bwana asifiwe. Mwenye busara. Tatu, mwadilifu. Wakili yeyote anapaswa awe mwadilifu. Uadilifu ni kutembea sawasawa na kanuni. Kanuni za maisha, hasa za kiroho au za kila anayeitwa Mkristo. Kuna kanuni za dunia ambazo kwetu sisi hazifiti. Kwa hiyo uadilifu au huyu wakili anapaswa kuwa mwadilifu, mtu mwema, anaijua haki, anaisema haki na anaitenda haki. Tito 1 mstari wa 7 na wa 9. Mtu mwadilifu. 7 anasema, maana imempasa askofu, tukiruka huo A, awe mtu asiye shtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Sasa kwenye askofu hapo jiweke mwenyewe. Asiyeshtakiwa neno kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipenda nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, Akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Sasa yote unayoyaona nayazungumza hapa ni mambo yanayobeba kitu kinaitwa uadilifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndiyo kitu pekee kinabebwa kinaitwa nini? Uadilifu. Leo watu waadilifu ni wachache sana. Watu wanaotembea kulingana na kanuni za kimbingu. Unajua, nimesema kwa sehemu kanuni za dunia ziko chini sana kwa maisha. Sisi hatuwezi kuangalizia kwa dunia. Hatuwezi kuangalizia duniani namna gani ya mienendo tuishije na tuenendeje. Hapana. Kwa sababu kanuni za duniani ni matokeo ya matakwa ya watu binafsi. Ila kanuni za kimbingu si matokeo ya matakwa ya Mkristo, ni matokeo ya matakwa ya kimbingu. Bwana asifiwe sana. Kwa ninavyozungumza kanuni za kimbingu, na maanisha ni kanuni zilizo juu sana. Tunaishi kwa sababu ya Bwana. Ila kuna kanuni za duniani zimetengenezwa za maisha ni kwa ajili ya watu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuna taratibu ziko duniani ni kwa ajili ya wale walioziweka. Ila hakuna Mkristo ambaye yeye amejiwekea utaratibu wake nje na wa kimbingu. Bwana asifiwe. Mtu mwadilifu ni mtu mwenye umoja wa maneno pamoja na matendo yake. Maneno yako na matendo yako yatembee pamoja. Ukili wako na usemi wako uenendane na matendo yako. Sasa ukirudi, kuna watu saizi wanakuambia sikiliza nayo ongea, ila usifanye nayo. Kusikia? Anasema shika nayo ila usitende nayo, fanyaje? Nayo yatenda mimi. Bwana asifiwe sana. Nini? Maneno yake na matendo yake hayashikamani. Ni maji na nini? Na mafuta. Ni udongo na chuma. Jamani, Bwana asifiwe. Uadilifu. Tunamhitaji Mungu atusaidie sana kwenye haya maeneo. Kama mawakili wa Yesu Kristo tunahitaji kuwa waadilifu. Jamani, Bwana asifiwe. Maneno yetu na matendo yetu yaendane. Yafanyeje? Yaendane. Tusiambie watu Bwana wewe mpokee Yesu lakini achana na maisha yangu. Maneno yetu na matendo yetu yafanyeje? Kuna watu ni mafundi wa kuongea ila sio matendo. Na hii imani ni matendo. Bwana asifiwe sana. Kwa unakuta anaweza akazungumza habari za Yesu Kristo kabisa, akakwambia Bwana pale ni hivi na hivi, inabidi uokoke, na watu wanaokoka wengine, ila yeye anabaki nini? Ndio hao wanaosema sikiliza maneno yangu lakini usifate matendo yangu. Kama watu wa Kristo lazima tuishi kwenye uadilifu. Ili tuwe mawakili wema wa Yesu, lazima tukae kwenye uadilifu.
Kwa sababu changamoto itakuja, matendo yetu yanamkana Kristo, ingali maneno yetu tunasema Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Itakuja pale mienendo yetu inamkana Kristo. Tumezidiwa na ulevi, hakuna kiasi. Siseme ulevi wa pombe. Bwana asifiwe. Ni watu wasioweza kujitawala nafsi zao, wasioweza kutawala matamanio yao. Ni changamoto na uadilifu hapo naondoka. Bwana asifiwe. Lazima ili tuwe mawakili wema wa Yesu Kristo tuwe na uadilifu.